Kuna kazi fulani imefanywa na bodi ya pamba ambayo imenifurahisha sana. Innovation hii ya kampeni kuandaa msimu ujao ili watu walime kwa tija zaidi. Yaani hicho mlikuwa mnakipanga kinaendana vizuri na tulichokuwa tunazungumza kwamba tatizo la kilimo chetu ni tija, na ni kweli kabisa ni tija. Ni tija ndogo. Hata changamoto ya masoko, tungekuwa na tija kubwa kwenye mahindi, wala nchi isingeweza kuleta mahindi kutoka Mexico alafu yakauzwa bei rahisi kuliko yanayotoka Tanzania. Ina maana sisi tija yetu ndogo sana. Huwezi kuvuka Atlantic mpaka uzunguke Cape of Good Hope, uje uingie bahari ya Hindi, uje mpaka bandarini ushushe mzigo, alafu uende uze Kenya hapo, alafu yale mahindi yawe ni bei ndogo kuliko mahindi yaliyotoka Songea kwenda Kenya. Kinachosaidia sisi ni ladha ya mahindi yetu nzuri zaidi. Kwa hiyo kwa kweli tija yetu ni ndogo na alichofanya Marco kwenye bodi ya pamba nakushukuru sana. Inatusababisha sisi tuone kwamba kuna mwanga na matarajio ambayo sasa hivi tumehamisi, kuna kachansi anaweza yakaja. Kwa hiyo nitajitahidi, tujitahidi sana hata Bashe kupata nafasi kwenda kuangalia ule uhamasishaji ili tuonyeshe kwamba wizara inaunga mkono na katibu mkuu. Yaani tafuta ziara tu moja, unaenda ongea na Marco, lini wako wapi na kwenda kuangalia wanafanya kazi. Kwa upande wa korosho, na hii kusema kweli credit inaenda kwa naibu waziri vile vile, kuweza kuja na utaratibu wa kuhakikisha kwamba viuatilifu vinafika. Kuna ucheleweshaji hapa na pale umetokea, lakini huo nao umetokea kwa sababu nyingi tu. Kwanza innovation ilichelewa kidogo sababu after all walikuwa kila mtu na lwake wakati huo. Kwa innovation ambayo ilianza mwezi wa pili nadhani, ambayo tumekuja kufikia mahali ambapo viuatilifu vinafika kwa wakulima vizuri. Juzi wakati nasafiri kwenda Mtwara nilisimama njiani na I was getting very good reception kwa watu. Wanasema bwana, sisi tunaona mambo yanaenda vizuri. Na kwenye mkutano wa wadau I got the same feeling. It was very positive vibes kutoka kwa wadau wote. Kwa hiyo it is working. Na hapa Hussein, wewe una credit kubwa sana ya kuplay. Lakini nani msimamizi wa korosho hapa namuona. Kichwa chako tulikuwa tunakitafuta lakini nacho naona.
Kimepona.
Kwa upande wa TARI kuna TPRA nilivyokuja kuwaona niliwaambia na nasema tena hapa na napongeza sana kwa sababu mimi nilizisikia zile pongezi kwenye mkutano wa wadau wa korosho. Walisema wenyewe wakasema bwana tunashukuru sana, tunapohitaji tu nani wako very fast. This is what I heard. Si ndio Francis? Wakasifu, nikasema hiyo credit ni nzuri. It's the nature of work, the way we want to do our business. Nafahamu kuna changamoto bado na hizo changamoto mshare na sisi. Including pamoja na vifaa. Nitasubiri dokezo. Katibu mkuu anahitaji huyu, anahitaji gari. Nyang'anye mtu mwingine tu gari, lakini sio Hudson. Hudson mpe gari zuri. Tafuta gari tu la nani wapelekee kwa sababu ya kwenda kuspidi ya kwenda kukagua, kwa sababu kuna kazi kubwa bado ya kukagua viuatilifu hapa na pale. Upande wa TARI natoa mfano na sio limited to, lakini let me highlight areas ambazo kwa kweli mimi I have been very pleased na impressed na utendaji wa kazi, kwa sababu mara nyingi sisi ni rahisi kulaumu, lakini wakati mwingine msiposikia kutoka kwetu itakuwa hatuwasaidii sana. TARI, one of the best thing you are doing ni kupopularize kazi mnazofanya. I think TARI sasa itakuwa inafahamika sana. Most of the time nikifungua gazeti nakuta TARI, TARI hapa, TARI pale, wamefanya TARI, wamefanya hiki, TARI wamefanya hiki. I think kama alivyosema naibu waziri, communication is very important. Yaani watu wanahitaji kujua. Kuna swali moja liliwahi kuulizwa hivi, ukifuta Wizara ya Kilimo kutakuwa na hasara gani? Hasa kweli kuna watu wanaamini hakuna hata haja ya kuwa na Wizara ya Kilimo. Lakini communication of what you are doing is very important. Kwa TARI naona inakwenda vizuri. CPB dai, kwa sababu juzi nilipata hiyo fursa ya kuzindua viwanda vyenu viwili. Amesema naibu waziri, you are taking huge risk. Lakini nakubaliana kabisa na mwenzangu, tutawalinda. Msifanye tu kwa maslahi binafsi. Gapex ilikufa, National Milling Corporation ikafa, na nyie mmerithi hivyo vitu viwili. Lakini the way you are doing business inakuwa impressive. Na sasa sijui na expectations sijui zikawa kubwa sana, lakini fact mmeingia mkataba Mombasa, mmeenda Juba, mnafanya maandalizi kwa ajili ya kwenda kuuza kule. It is actually extremely impressive. Lakini viwanda ambavyo mmevifungua tunataka tuone vinafanya kazi kwa faida, na hatutokaa tu press mfanye vitu nje ya faida. Sana sana tutawaambia msipate hasara, lakini you can give service to the public, lakini sustainability yenu ni kuhakikisha kwamba you Hela zenu zinazunguka na mkopo ukija huo ambao tumeombea, you just have to kufanya vizuri. Kwa hiyo ni vizuri mmechukua riski, lakini kwa hiyo ni taasisi zote kwa kweli, na taasisi zote ambazo nimezitembelea, nimefurahi ambao nimepata kuongea na nyie, na ningependa kuambia kwamba as long as you are working very well, sisi kwa kweli kazi yetu ni ku create good space for you to work na kuwapa confidence na kuwalinda chochote ambacho kitatokea. La pili ambalo nilikuwa nataka kuongea na naibu waziri ameliongea ni swala la budget. Katibu mkuu, najua mmeshaanza kazi kubwa. Ukweli ni kwamba public sector inahitaji a lot of checks and balances, kwa hiyo watu wasije wakaingiza maslahi binafsi kwenye mambo ya umma, ndio maana procurement process ipo na kila kitu, lakini we are moving too fast na muda karibu na kwisha. Kwa tungeomba na taasisi zenu hela ambazo ziko budgeted for mzifanyie mpango wa matumizi, mziombe mapema. TPRA niliwaambia ndivyo kuja. Mashine unakuta ni chache nini bado, yani bado sana. Na jana wabunge wengi walikuwa wanaongea. Of course kitu kingine cha kuwapongeza ni hivyo, budget ilipita, budget yetu ilipita amazingly, au sio jamani? It's amazingly. Mnajua nadhani ile ndio budget pekee ilipita yani 100%, lakini na jana tumepeleka nani azimio, wamezungumza kwa kaunti yangu walikuwa 16 wote, they had only good things to say na kuhimiza capacity building na kuhimiza kujenga uwezo, lakini somehow it shows kwamba wizara yetu kidogo inakubalika ndani ya wabunge wenzetu. Nawashukuru sana, walipitisha azimio letu jana vizuri sana, katibu mkuu, resoundingly. In fact wako kadhaa walisema tumechelewa sana. Kweli, lakini hiyo yote kazi yenu, kwa sababu sisi, mimi bwana mchumi tu, kuna mambo chungu mzima hapa najifunza hapa wizarani hapa hapa. Kwa hiyo tunashukuru. Sasa utekelezaji wa bajeti tujipange hivyo, kwa sababu fedha hazitokaa zitoshe hata siku moja, na anayeweza kujipanga haraka kufanya matumizi ndio anapewa hela kule hazina. That's the nature of it. Na ukichelewa utakuja kukuta kwamba hela zimeshakuwa allocated, mambo mengine ambayo yalikuwa off budget lakini ni yanahitaji serikali yatumie, alafu kwa kweli tutashindwa kuzipata. Kuna maeneo kama alizeti, tusaidiane. Bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko, na nyie mtusaidie kupata mbegu, kwa sana nyie mnanunua alizeti kutoka kwa wakulima. Kwa hiyo hilo la asa nitaomba tu nijue, mimi headache kubwa sana sasa hivi ukiacha mbolea na bei ya mahindi ni mbegu za alizeti.
Alizeti, yes.
Kwa sababu mwamko ni mkubwa sana. Watu wanafungua mashamba huko Iringa wamefungua. Wamefungua na mashamba huko, na mimi nimepewa ofa nikalipie kidogo, Singida nimepewa ofa na kashamba kidogo nikalipie. Sasa tatizo letu kwa kweli ni mbegu. Kwa hiyo tujitahidi twende. Na kingine ambacho labda ningeomba watendaji wetu tusaidiane kujenga synergy. Najua kwa mfano Marco unatoa huduma za ugani, na Marco umejipanga vile vile kusaidia maafisa ugani, na nilikuomba maafisa ugani wote wa serikali katika ile baadhi ya mikoa inalima pamba, kwa kujengwa haraka synergy, kwa sababu wakati katibu mkuu atakapoleta hizo pikipiki, endapo wewe umepeleka pikipiki sehemu fulani, ili tujue tunazo tukasambaza pikipiki maeneo mengi zaidi, tusije tuka overlap kwenye juhudi tukashindwa kusynergize. Sawa jamani, eh? Nafahamu bodi ya pamba ndio hilo mmejipanga, ya chai kama sikosei, eh? Na nyinyi mmejipanga sio? Kwa ajili ya kutoa nani vitendakazi vya sasa hile tengenezeni mkakati, katibu mkuu, utengenezwe timu ambayo itaangalia, kwa sababu mkifanya vile si mtatumia na maafisa ugani wa serikali. Ningeomba sana maafisa ugani wa serikali wote tuwabebe along the way, tutakuwa tumesambaza nguvu kubwa sana kunyanyua huduma ya ugani nchini. Kwa that synergy is absolutely important. Na korosho nadhani mnafanya.